Mungu mwenye uweza, tunasema asante kwa neema na kibali ambavyo unatupa tena siku ya leo ukiyasoma maneno yako. Asante kwa muda huu ambao unatupa wa katekisimu ya Heidelberg, na ili tuweze kuimarika kiroho na kupitia maneno yako. Ninamwombea ndugu yangu ambaye nifuata, ili Mungu msaidie, sote tusaidie, ili tuzidi kuiweka imani yetu ndani yako, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba, amina. Ndugu zangu, karibuni sana katika somo letu la kwanza la katekisimu ya Heidelberg. Katekisimu ni maneno, ni mafundisho ya imani ambayo yanatusaidia kutokana na maneno ya Mungu, kutokana na Biblia, ili tuzidi kuimarika kiroho. Na tunaanza somo letu la kwanza siku ya leo, na itatuchukua ni kama miezi miwili ili tuelewe na ili tusome maneno haya ya katekisimu ya Heidelberg. Na swali lake la kwanza linasema, je, ni tumaini gani pekee katika maisha na katika kifo ambayo Mkristo ni lazima awe nayo? Unajua, tunapokabiliana na shida, matatizo, tunapokabiliana na kifo, mara nyingi Wakristo ni kama hatuna tumaini, ni kama tunaogopa kifo, ni kama hatujui mahali ambapo tunapokwenda. Lakini jibu lake linasema kwamba mimi na mwili na roho, maishani na mauti sio wangu. Na ni kitu ambacho cha kwanza ambacho Mkristo ni lazima aelewe, ya kwamba mwili wake, roho yake, anapoishi na anapokufa ni vya Bwana, lakini ni vya Mwokozi wangu mwaminifu Yesu Kristo, ni vya Yesu Kristo ambaye alinikomboa kutoka kwa nguvu zote za shetani na anafanya mambo yote mema kwa ajili yangu. Kwa hivyo Mkristo, unapopitia majaribu, shida, matatizo, unapokabiliana na kifo, unapokuwa na swali nyingi maishani, haujui yale ambayo yatakayotokea kesho, ni lazima uwe na tumaini, na tumaini lako ni lazima liwe ndani ya Yesu Kristo ambaye alikukomboa kutoka nguvu zote za shetani, na yeye Mungu anafanya mambo yote mema kwa ajili yako. Kwa hivyo Mkristo, wasikudanganyi wakati unapopita katika shida, matatizo, majaribu ya maisha, wasikudanganya kwamba umelaaniwa, lakini ni njia umojawapo ambapo Yesu Kristo Mungu anaimarisha imani yetu ili tumfanane yeye zaidi. Kwa hivyo na jibu linaendelea linasema, na kwa Roho wake Mtakatifu anihakikishia uzima wa milele. Kwa hivyo tunao uzima wa milele kwa sababu tumeiweka imani yetu ndani ya Kristo, sio kwa matendo yetu, lakini ni kwa sababu tumekombolewa kutoka kwa nguvu zote za shetani. Na maneno haya utayapata katika kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 7 na 8, Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19, Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 23 na kadhalika. Unaposoma haya maneno yote utaelewa ya kwamba Mungu anatuita ili tuwe na tumaini ndani ya Kristo, sio tumaini ndani yetu, bali tumaini ndani ya Kristo pekee, kwa sababu Mungu anayafanya mambo yote mema kwa ajili yetu, yawe mazuri, yawe mabaya, yawe kila kitu ambacho tunayoyapitia, tujua kwamba Mungu anayafanya mambo yote mema kwa ajili yetu. Na inawezekana unanifuata na haujaweka imani yako ndani ya Kristo. Hii tumaini sio lako. Tumaini hili ni la mtu ambaye amemkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na ni hapo anapokabiliana na shida na matatizo, ni lazima hawe na tumaini kwa sababu anao wokovu. Lakini ikiwa haujaweka imani yako ndani ya Kristo, hauwezi kuwa na hii tumaini. Hii tumaini haiwezekani kwako kwa sababu bado ghadhabu na hasira ya Mungu hii juu yako. Ni lazima umgeukie Mungu siku ya leo, mwambie Mungu, unipe roho mpya. Mungu nisaidie ili nitubu dhambi zangu na ili niwe na tumaini ninapopita katika shida, majaribu na ninapokabiliana na kifo. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Mbarikiwe.